Yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. Tafadhali kabla ya yote hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunatoa. Utakuwa unapata notification kwamba African TV wameachia kazi mpya. E bwana, nakukumbusha endelea kuwa mwanafamilia wetu kwamba kuna bonus nyingi zinakuja, ikiwemo vocha mbalimbali, ikiwemo zawadi mbalimbali zinakuja kutokana na African TV. Ukisubscribe utapata vocha na kuhakikishia hii sio uongo wala utani. African TV wamekuja na bonus nyingi sana zikiwemo vocha. E bwana, leo nakuletea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. E bwana, kama tunavyojua hawa wawili ni wapenzi kama tunavyojua, na walisharudiana kutokana na kwamba na kile ambacho tulikuwa tunakiona South Africa. Zilizuka picha nyingi sana zikiwaonyesha hawa watu wamerudiana tena, wako pamoja. Ikumbukwe tu walitokea kuhitilafiana, yani kuachana kutokana na kwamba Diamond Platnumz ilisemekana bwana alikuwa na mambo mengi, ndo maana bibie Zari the Boss Lady akaamua kumwacha na kutimkia South Africa. E bwana, zimezuka picha mpya ambazo zilikuwa zikiwaonyesha hawa watu wako sehemu moja wakiwa wanakula bata, wakiwa wanafurahi na wakiwa wana enjoy maisha. E bwana, tuliona hivyo walivyokutana nchini South Africa, walipiga picha nyingi sana zikionyesha kwamba hawa watu wako kitu kimoja, wamerudiana, na ilisemekana kwamba walishafunga na ndoa kabisa. Hii ni exclusive nakwambia, hawa watu wako pamoja, na inavyosemekana Diamond Platnumz alivyotoka juzi South Africa na kuja Tanzania, alikuja na Zari the Boss Lady, ila ilikuwa ni siri sana, hamna mtu ambaye alijua, ila ni siri sana hiyo nakupa. Hawa watu wako pamoja na Zari the Boss Lady tukaona alifanikiwa kuondoka Tanzania kimya kimya bila watu kujua na akarudi nchini South Africa. Hata na hivyo na kwambia hivi ni kutokana na kwamba ni kweli, maana Zari the Boss Lady amezidi kushow love kwa mnyama aka Diamond Platnumz na kushow love sana na kuonyesha kwamba anamkubali kinoma noma Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na ukurasa wake wa Instagram na vitu ambavyo anaviposti. Alikuwa akimposti Diamond Platnumz kama tunavyokumbuka kwenye sikukuu ya Idi, alimposti Diamond Platnumz ikiwaonyesha wako pamoja, wakiwa wanaenjoy, wakiwa wanafurahia maisha. E bwana, nakuletea hii taarifa ni exclusive sana, na hii taarifa ni ya ukweli kabisa. African TV tunakuletea taarifa zenye ukweli ndani yake. E bwana, kaa nayo hiyo. E bwana, issue ya msingi ni kwamba Diamond Platnumz kama tunavyojua alivyotoka nchini South Africa alikuja Tanzania na kukaa kidogo na kutimkia visiwa vya Zanzibar kama tunavyojua, na yuko huko Zanzibar tumemuona yuko na boti yake mpya amenunua, akila nayo bata. E bwana, zimezuka tena picha zingine zikimuonyesha Diamond Platnumz yuko na Zari the Boss Lady wakiwa nchini Zanzibar, wakiwa wanakula maisha, wakiwa wanakula bata. Kama tunavyojua, na hata juzi zilizuka taarifa kwamba Diamond Platnumz ni tajiri sana kutokana na mziki anaofanya, umemlipa kinoma noma, na amekuwa ni msanii wa kwanza barani Afrika kuwa na hela nyingi na kuwa na ma endorsement kibao na kuwa na vitu vingi vyenye thamani, ikiwemo hata hivyo inavyosemekana Diamond Platnumz anamiliki ndege ya kwake binafsi. E bwana, hii ni exclusive kabisa, African TV tunakudondoshea taarifa hii. E bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, hawa watu wanapendana sana sana sana. Hii imetudhihirishia kwamba hata walivyokuwa nchini South Africa hawakuficha mapenzi yao. Mapenzi yao yalionekana hadharani kabisa, wakiwa wana show love, wakiwa wanavujisha picha zao wakiwa wote wawili. Hii inaonyesha basi kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamerudiana, na hata na hivyo pia inazidi kutudhihirishia kwamba ni kweli tumeona picha zingine zimevuja zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa Zanzibar visiwani kule, akiwa nakula bata, akiwa pamoja na bibie Boss Lady Zari the Boss Lady. E bwana, endelea kutune, endelea kusikilizia, mambo mengi yanakuja, endelea kutune African TV, usisahau kucomment na kusubscribe. E bwana, Diamond Platnumz mnyama Simba ni mtu ambaye yuko vizuri kinoma noma, na tumeona kwenye jarida la Forbes limedhihirisha kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana mali nyingi sana, ana hela nyingi kibao kinoma noma, ni msanii ambaye yuko vizuri kinoma noma. Hicho pia kimemshawishi Zari the Boss Lady kutua nchini Tanzania, na ameonekana akienda Zanzibar kule kula bata pamoja na Diamond Platnumz. E bwana, hii inaleta kwamba, inamaanisha kwamba ule usemi usemao kwamba Penzi la kweli halifi, hata vitokee vikwazo vingi kiasi gani, watu wakiamua kupendana waache tu wapendane. E bwana, ndo tunaona kwa mzee mzima Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Asante kwa kunisikiliza, stay tuned African TV, usisahau kucomment na kusubscribe. E bwana, bonus nyingi zinakuja African TV. Asante kwa kunisikiliza.